Karibu tena kwenye awamu ya pili, Jirani Yangu ni Nani, makala Jamii Yetu. Awamu ya kwanza, kikundi cha Hope for Her kimetueleza jinsi kinavyosaidia watu mbalimbali. Mmoja wao ni Salome pamoja na kakake Sami. Kwenye awamu ya pili tunaanza na Sami. Ulirudi shule kupitia usaidizi wa hichi chama cha Hope for Her ama ilikuwa vipi?
Bado ni hiyo tu.
Ulisikia namna gani Sami baada ya hayo kufanyiwa, na ulikuwa umeona kana kwamba wewe hutaweza kufanyiwa yale ambayo ulifanyiwa, ulijihisi vipi?
Nilihisi vizuri juu wakati wenzangu walikuwa wameenda after kumaliza 8, nilikuwa na peer pressure juu wenzangu wameenda, mimi nimebaki.
Uliweza kufanyiwa hiyo umerudi shule na unaendelea kusoma. Ni kipi ambacho unalenga? Vision yako ni gani? Ama ume purpose kufanya nini kwamba nimepata hii nafasi ya kurudi shule nitafanya 1 2 3? Hebu tuambie Sami.
Mimi nasoma, kama nitapata nafasi ya kuenda university nisomee kuwa Bachelor of Commerce.
Baada ya kukutana na Hope for Her, je, mambo ya tatizo la chakula iliisha ama mambo yamekuwa vipi sasa ikafika mahali ukaamua kumpenda mtoto, haumchapi tena na ukasema kwamba ukajielewa?
Baada ya kupatana na Monica, maisha ilichange na Monica akaniongelesha, akaniambia nisimchapange. Alikuwa anakuja kujanga hapa. Sasa hii nikipata kazi naenda tu namwachia watoto hapa hivi kwa plot. Kama Saturday, sana sana Saturday ndo naendanga. Namwachia hapa, naenda nafanya hiyo kazi alafu narudi nambuyia kitu yenye atakula. Lakini baba naye akipata pesa anatupeanga usiku. Usiku anatupeanga pesa ya supper.
Unasema kwamba hukutarajia kumpata huyu mtoto. Huyu jamaa mwenye alikupa mimba alikuwa rafiki yako toka mwanzo ama ilitokea tu mlikutana naye kwa bash?
Alikuwa boyfriend yangu kuanzia kitambo. Sasa ndo tukaenda naye bash. Alafu vile tulienda naye bash ndo yani sikuwa natarajia kama naweza pata mtoto. Ndo nikampata tu hivyo.
Kuna yeyote yule ambaye alishaketi na wewe kama msichana akamwambia kwamba mahali umefikia ukifanya ngono utapata mimba, na mbali ya mimba pia kuna magonjwa, tusiangalie tu mimba, kuna magonjwa mengine. Kuna yeyote yule ambaye ashakuketisha chini na kukupa elimu kuhusiana na masuala ya ngono?
Tulikuwa tunaambianga mpaka shule. Tulikuwa tunaambiwa mpaka shule. So, baba alikuwa ananiambia huyu mama aliolewa, alikuja hapa 2019. Sasa hapo baadaye baba alikuwa ananiambianga, lakini sikuwa nasikia.
Kwa ni ile tu ukorofi na ujeuri wa wasichana kwamba iko nini?
Lakini sasa ndo nikapata kibahati mbaya.
Kuna hawa vulnerable girls, teenage girls, kama huko place yenye tulikuwa Morogi, we have noticed area kama hizo kuna teenage pregnancies iko na rate kubwa, yani such girls na wasi vulnerable.
Wakati ambapo mnaongea na hawa wasichana wachanga ambao labda wanapitia changamoto mbalimbali maishani ikiwemo mimba za mapema, ni kitu gani ambacho mmeona haswa kinawasumbua hawa wasichana?
Mostly ni poverty levels. So at least wana try kuseek attention na love huko nje na pia kujitafutia. Maybe wanadanganyika huko nje.
Kuna jinsi ambavyo wazazi wanaweza kulaumiwa, labda wameachilia majukumu yao, ndio imefanya kwamba hawa wasichana wanaingia katika shida.
Okay, at some point, but huwezi laumu kabisa cause tuseme kama yule msichana Salome anasema alikuwa anaambiwa, alikuwa anagaidiwa but hakusikia.
Kwa kuna ukorofi pia.
Yeah, pia.
Na je, ni wasichana tu ama hata pia na watoto wavulana? Maana ndio tukisema kwamba tukiangalia pia jamii si wasichana peke yake. Jamii ni watoto wa kike, jamii ni watoto wa kiume. Na naamini kwamba huenda wote wanapitia changamoto japo ni tofauti, lakini haimaanishi kwamba hawa watoto wa kiume hawapitii changamoto. Je, pia mna program kama hiyo ama nyinyi mmeangalia tu wanawake na mtoto msichana?
Okay, for now, maybe in future tutaangazia watoto wa kiume, but for now tuliona tuanzishe na wasichana because tunawa understand better, tuna understand challenges zao.
Ni makundi gani ambayo mnawapa msaada na ni charity aina gani?
Tuseme kama au wasichana wenye wamepata ujauzito wakiwa wadogo, mnawamentor, mnawaambia it's not the end of life, kuna second chance. Pia tumeona wamama ambao they are single mothers, Hawajiwezi pia tunawasaidia, and pia ni diverse cause watu wanakuja na challenges different different.
Kila ambacho nimeona tofauti na kikundi hiki cha Hope for Her, licha ya kwamba kinaitwa Hope for Her, lakini kimejitokeza kusaidia watu wa tabaka mbalimbali na pia jinsia tofauti, kama tulivyoona Sami alisaidika kupitia dadake. Na pia tumefunga safari pia moja kwa moja hadi nyumbani kwa dada mmoja ambaye pia yeye ni mnufaika, tena wale ambao ni wanufaika wa kwanza kwanza, wale ambao walisukuma kuundwa kwa hichi kikundi cha Hope for Her kutokana na uhitaji ambao alikuwa nao. Wacha tusikie kwamba je, ni hali gani ambayo alikuwa nayo ikafanya kwamba ikazaliwa ama kikazaliwa kikundi cha Hope for Her.
Venye nilianza kukuwa na shida, Monica, sasa nasema ni Monica ndiye alinitoa kwa hiyo shimo, na nilikuwa nime lose hope kabisa. Sasa yeye ndiye alikuwa ananitia nguvu mpaka kuna mahali nilikuwa nafikianga nasema hata heri nikufe juu sasa huna wazazi, hauna mtu yeyote mwenye unaweza tegemea wa kwenyu. Mimi niko hivyo tu venye mnaniona. Monica alishughulikia hivyo, nikapata mtoto. Hiyo wakati nilikuwa na infection, na hiyo infection ilikuwa ni uvimbe ilikuwa ndani. Monica akatia nguvu, akanipeleka Medi. After kunipeleka Medi, wakashindwa ni nini. Haya, nikaenda hivyo karibu mwezi mzima, mwezi wa pili wakaamua kuangalia waone ni nini. Wakaipasua. After kuipasua, nikapata uponaji hapo. Sasa mimi nashukuru Monica kabisa. Then cha pili niko na positive. Na positive saa zingine inaniangaiza akili kabisa juu mimi ni mama wa watoto wawili. Saa zingine inanihangaisha akili juu we ndio kila kitu, we ndio baba, we ndio mama. Then saa zingine maybe inafaa umeze dawa na huna chakula. Sasa saa zingine unalala hivyo unakosa hata kumeza dawa zenyewe, na usipomeza unagonjeka. Hey, sasa hapo nashukuru Monica kabisa, plus mama mwingine pia anaitwa Grace Muiga. Kwa hiyo Hope for Her imenibadilisha maisha kabisa. Hata sioni ni kubaya kabisa. Kwa maisha yangu mimi imenibadilisha. Kama mwingine anaona hajabadilika, mimi nimebadilika kabisa. Monica ndiye amefanya nimeona huyu mtoto wangu. Madaktari wanasema nitazaa mtoto kipofu. Venye walisema hivyo juu sasa uzazi haikuwa imejifungua hapo palipa nini, haikuwa imejifungua juu ya hiyo uvimbe. Haya, Monica akachukua picha yangu akaeka Facebook. Sasa hapo kwa Facebook ndio akanini, ndio watu wakaanza kunisupport. Nikazaa vizuri, wakanilisha vizuri kama mtoto wao. Yeah, juu sikuwa na mtu yoyote. Then nikapona pona karibu wiki moja. Haya, kuna mama anaitwa Chantel akanitumia pesa nianzishe kazi. Nianzishe kazi. Sasa mambo ya COVID hii, unajua mkono ni mmoja, kama huna stock lazima ianguke. Sasa hii COVID imenipeleka vibaya kabisa.
Sasa hivi ulianzisha biashara gani na sasa hivi unafanya nini? Uko tu nyumbani ama
Sasa niko nyumbani. Kwa saa hii niko nyumbani, hakuna chochote nafanya. Hata
ulikuwa umeanzisha biashara gani?
hiyo wakati ma bed sheets, panties, nini hizi tu socks, vitu za kawaida kawaida hizi. After then tena nikaanzisha kazi ingine tena ikaanguka. Sasa nikashindwa ni nini. Sasa saa zingine huwa naitiwa kufua manguo, na hiyo kufua maybe ufulie mtu 200 inaishia kwa chakula mpaka unashindwa nyumba unalipa aje. Sasa hiyo ndio changamoto napitia sana.
Unasema kwamba wewe ni HIV positive. Je, mtoto wako naye vipi? Ni mwathiriwa?
Mtoto ako sawa.
Ulikuwa HIV positive toka mtoto wa kwanza ama ni wakati wa mtoto wa pili?
Wakati wa huyu wa pili. Hapo ndo sasa nilijigundua vile niko juu baba mtoto alitoroka. Mtoto akiwa na wiki ngapi kwa tumbo? Wiki 2. Hata hajui, alimkataa kabisa, akamkataa. Mimi nikasema Mungu ndiye anaweza, mtoto ni wangu. Mtoto ni wangu nitalea. Na hiyo mwenye amepea nguvu nikalea mtoto ni Monica. Monica ndiye alinipea nguvu hiyo.
Mwanzo ulikuwa unaishi wapi? Ulikuwa unaishi tu hapa?
Hapana. Nilikuwa naishi mahali pengine huko nyumba ya matope. Na hiyo nyumba sikuwa na chochote. Nyumba ilikuwa hivyo, hata kiti haina, hata kitanda sikukuwa nayo. Sasa huyu mtoto naona ni baraka kwangu kutoka kwa Monica. Juu saa hizi naweza lala kwa kitanda, naweza jifunika, naweza fanya nini. Mtoto wangu saa hizo kuna mama tu amejitoa, ananifunzia mtoto shule. Na huyu mtoto pia saa zingine anaenda shule na shida. Juu school fees analipiwa ndio. Saa zingine anaenda shule njaa na anashinda hivyo narudi tena hivyo tu. Na ni mtoto mdogo wa miaka 6. Alafu huyu pia anapitia anyonyi.
Na usipompea chakula analia kama hakuna. Sasa hapo ndio changamoto naona kabisa, mpaka saa zingine najiulizanga ni nini mbaya kwa hii dunia.
Wengi wanapitia mengi, lakini hawana wa kumwelezea yale wanayoyapitia. Wakati unakula na kusaza, wengine hata uwezo wa kupata mlo mmoja kwa siku ni taabu. Kikundi cha Hope for Her ni moja kati ya baadhi ya wale wanaojitokeza kusaidia wahitaji katika jamii. Makala haya hayajafika mwisho, muda ndio umetupa kisogo. Basi tunaweka ukomo hapo juma hili, na juma lijalo tutaendelea sehemu ya pili, jirani yangu ni nani? Enaeli Luseno, jamii yetu, kwa heri.